Tuanze huko Western kidogo tu, yaani kule ni shangwe na nderemo.
Mtu unapiga sukuti na una kura.
Amewatukana ati kazi yao tu ni kucheza isukuti. Na mimi nitaita redio ya Waluhya niongeleshe hao. Nitawapatia maneno mpaka masikio ikuwe moto.
Tunafanya na kiongozi ambaye haenezi propaganda.
Ati?
Propaganda.
Mama, ni propaganda.
Propaganda. Si ni hivyo? Kiongozi wa propaganda ni kiongozi kweli? Kiongozi ni ule anatafuta maendeleo.
Goodbye.
Gachagua, umeamua aje?
Nimeamua kuanzia leo. Akiingia Meru, akitoka the following day ninarudi.
Jesus.
Hiyo pahali yote amepitia ninarudi nikirogora ile uongo ameleta.
Wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli.
Hebu toboa, accounting officer alikuwa nani?
Na accounting officer alikuwa mtu anaitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer.
Murkomen, nataka uongee kabla nilete Gachagua ajitetee.
There is a very stupid man called Rigathi Gachagua.
Tuko na waziri for goonism.
Goodbye.
My friend, we will deal with you.
Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Riggy G upeleke kwa sel.
Cheza na watu wengine lakini sio mimi.
Kwa mwaka moja unatisha Riggy G. Oh, utatuona, oh, tutashika wewe. Mbona unangoja nini?
Na utanikoma. Hiyo mdomo yako Murkomen, na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza.
Ngoja kidogo. Kwani huwa anaipronounce aje by the way?
Sio Murkomen, Murkomen saa yote. Utanikoma.
Wacha nikwambie Murkomen, ukitaka kumeza wembe umeze.
We will deal with you perpendicularly.
Sasa Murkomen anatisha Rigathi Gachagua. Huyo ako mbali sana. Kama mimi mwenyewe naambia mtu mwenye alikupatia kazi, wewe ni nani?
Tusiletewe ukabila.
Ati sisi ni wakabila. Tukimchagua alikuwa anaitwa Mutuma.
Mpango yenu ni gani?
Kura ya next year si ya kuchagua mtu, ni ya kufukuza mtu.
Si next year itakuwaje?
Huyu Kindiki sijui kama atahama aende Sudan.
Si next year tunampigia kura ya mwisho.
Hey, kabla tuende kwa Rais William Ruto, manake naona pia kampeni zimeshika sana. Nataka kumuuliza kama ameanza kampeni zake ama bado. You know that you can be one of the Nissan Note winners at playmaster.co.ke. Usijali jamani, nakuambia jinsi ambavyo utajipata kama mshindi wa gari la Nissan Note kwenye Playmaster. Unaingia pale kwenye playmaster.co.ke, unaingia unacheza the casino pale kwenye the Royal Win kwenye Playmaster. Very simple by the way, and then you'll be one of those ambao wanaweza shinda ile Nissan Note. Sasa hivi tulikuwa Nissan Note tatu, tumeshapeana moja, baki mbili. Sasa wewe ambao uko unatazama pale, uende ukakuwa ndiye ambaye utaweza kushinda the next Nissan Note na kuwa the next car owner. Kama hauna credit, don't worry, maanake tunasema kwamba jamani, hapa tunakupanga vizuri sana kwenye Playmaster. You can use our USSD code *265# and then you'll be able to join na ubet kwa timu yako ambayo unaipenda tena zaidi. Premier League karibu kuanza, so don't usipoteze hii chance. This is the only chance ambao unaweza jipatia Nissan Note ya kwako pale, and of course amazing wins through amazing betting odds pale kwenye Playmaster. Alright, Rais, umeanza campaigns?
Sijaanza campaign, wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo.
When he comes to Meru, the following day ninarudi. Akienda Embu ninamfuata.
Hey, na wewe Kindiki?
Mimi nikienda Western narudi Ukambani. Nikienda Central narudi Ukambani. Nikienda pale Coast narudi Ukambani. Nikienda Northeastern narudi Ukambani.
Methu, ukisikia Kindiki ameenda pahali unakimbia hapo.
By the way, Junet, ODM watadai nini 2027?
ODM watadai wapate deputy president.
Hapana, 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 hapana.
Na UDA wakipata president, nani anapata deputy?
Hey, mimi sitaki kusema. Hebu niulize Kindiki. Kindiki, utatoka hapo?
Mimi siwezi kushoto kulia. Hii serikali tuliitafuta Kwa jasho.
Wapende wasi.
Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana hapa.
Watu wakuje polepole bana.
Ndio nang'ang'ana nikiwa pale kwa hii serikali, siwezi ondoka.
Huwezi kuruka laini. Tuko na Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea, tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani.
Aha.
Hatuwezi kutoka katika serikali ambayo tumetafuta.
Sasa ndio umeona pale jana ameenda amechanganyikiwa. Anasema rais ni Uhuru.
Ndio na Rais Uhuru.
Na bosi yake ni Ruto amesahau, lakini sio kusahau, ni kuchanganyiki.
Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwere hata.
Aha.
Yamekuwa makala ya Jamvi la Siasa na PMTV Kenya. Jina langu ni Anton Ndolo, hadi juma lijalo.